Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Kasmalo, as you know, hii ni Bongo Trend TV. Bana, baada ya kuwa kuna video nyingi ambazo zinatembea kwenye mtandao wa YouTube lakini pia na Instagram kwamba kuna bidada yeye aliyeka wazi kwamba anampenda Juma Lokole. Tunamfahamu Juma Lokole ni mtangazaji kutokea katika media ya Wasafi, lakini pia ni mtu ambaye mashuhuri Instagram, ni mtu ambaye anapombea watu. Sasa nikasema jukumu langu ni moja tu, kuja mpaka anapokaa huyu bidada. Sasa niko kwao huku Kimara Temboni, katika maeneo ya Kisalanga shuleni. Sasa ndo naenda hivi kwao kupata baraka za wazazi wake wote wawili, lakini pia wazazi wake wamepokeaje hili jambo, yeye mwenyewe anasemaje bwana? Unajua kama unapomwona bibi mbali pale
Karibuni jamaa, surprise mtaniua jamani watoto.
unajua tena ndo kwa shemeji yetu kwa mtangazaji mwenzetu Juma Lokole.
Mungu wangu. Karibuni.
Azino, kama nilikwambia nimekuja mpaka kwao hapa bibi Bi Amina eh?
Amina.
Bi Amina bwana, tumekuja mpaka kwao hapa. Kwa bahati mbaya wazazi wake bado hawako tayari kuweka hili jambo katika media, lakini pia kulizungumzia ni kwamba wanaacha familia yao kwanza idiscuss, kisha tutarudi tena kupiga story na wazazi wake wote wawili, baba yake na mama yake, ila kwa sasa hivi hawako tayari, wana discuss. Unajua zino ndoa yote lazima wazazi wakae chini wa discuss, imekuwaje, mkwe wao wanamuonaje, wako tayari kumwezesha binti yao. So wakiwa tayari, jukumu letu ni moja tu, kukusogezea taarifa ambayo itakuwa tayari. Lakini iko naye hapa Bibi Amina na maswali mawili matatu ya kumuuliza Zino Bongo Trendy. Tunakupa interview zote ambazo unazihitaji. Amina, mambo vipi?
Kwako.
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Familia iko poa? By the way, mbona kama umefanana na baba hivi?
Hamna, labda unavyoona, hamna.
Huyu ni mtoto wetu.
Ndiyo mwanangu.
Anaitwa nani mwanao?
Naima.
Ana miaka mingapi?
Miaka 2 kasoro, hadi Jumamosi natimiza miaka 2 kamili.
Okay, Naima jina la nani yake ile?
Nilitoa tu kwenye kitabu.
Mashallah, mashallah. Naima, namba 200 yangu basi.
Naima mpe.
Sijakalia hapa ikawa balaa. 200 yake ya pipi. Okay, mimi nina maswali kwanza moja kwa moja. Juma Lokole ulimuonaje muonaje akakushawishi ukasema Juma Lokole anafaa kuwa husband wangu? Maana umetaka ndoa wewe.
Amna muonekano wake, appearance. Yaani jinsi alivyo tu, the way.
Wewe kivipi jinsi alivyo labda?
Yaani nimependa tu.
Muonekano wake Juma una nini hasa?
Yaani umenivutia.
Ukimwangalia Juma Lokole umbo lake jinsi alivyo, ni sehemu gani ambayo imekuvutia hasa ukimwangalia, labda na kifua, ana mkono mzuri, ana sura nzuri, nywele nzuri labda?
Swali gumu. Macho.
Macho yake. Okay, kabla bila sana kuhusu Juma macho yake, nataka nifahamu wakati unatoka nyumbani hapa uliagaje nyumbani kwenda kwenye radio labda kuambia wazazi ilikuwaje kwaje mpaka wazazi wakaruhusu pengine?
Yaani ilikuwa kama surprise. Mimi mwenyewe nilimwambia mama kwamba nilipigiwa simu, na wakati napigiwa simu tulikuwa tumekaa hapa mimi na yeye. Ankali Mambe alinitafuta. Kabla ya hapo Mchaga alinitumia message. Unatakiwa kwenye kipindi cha Mashamsham kesho.
Anasema ile mara ya kwanza kabisa.
Nilimwambia mama, sema ndio hivyo, unajua mzazi kuamini kitu kwa haraka inakuwa ni ngumu.
Kwa wakati tunamwambia mama mwanzoni hakukuamini kabisa.
Yani amini anaona kama ni drama hivi au unaigiza, ndio hivyo.
Na babako je, ulimwambia?
Basi kumwambia kama leo ndio imekuwa surprise kwake kuijua hilo.
Na bado kupokea taarifa unapomwona baba ameridhika nalo ama bado mzazi hayuko tayari kwa hili jambo?
Ameridhika, ila inabidi ndo niongee naye vizuri kwa sababu imekuwa kama surprise kwake, maana yeye anasafiri kama alivyokuambia. Kwa hiyo mambo mengi hayajui yanayoendelea nyumbani. Vitu vingi wanamwambia mama kwa sababu mtu si unajua kwamba anarudi.
Okay, mamako na marafiki lakini pia babako na marafiki.
Ndio.
Hili jambo wakati linatembea katika mitandao ya kijamii vipi? Wazazi wako waeleza kwa diselo kwamba tumemwona mwanao anasema kwamba anampenda Juma Lokole. Imekuwaje kwaje na marafiki zake labda aleta taarifa gani kwa mamako ama babako?
Yaani kwa upande wa mama, maana nipo kule natumiwa message, umenielewa?
Na mamako.
Mama akaniambia kwani ni serious au unaona siamini, yani alichosema yeye.
Semaje mama?
Kaambia mama ndio hivyo, naomba tu Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi. Umenielewa? Lakini binadamu si unajua wanamjaza maneno, umenielewa, kwamba nimejizalilisha, maneno mengi tu. Kwa hiyo nikamwambia mama, mimi sio mpumbavu, najua ninachokifanya ni nini. Na hata mimi nimekuwa nimefanywa surprise na Ankali Mambi. Nimefika kule ndo ameanza kuniuliza maswali yale sikutegemea. Kwa hiyo nilikuwa sina ujanja wa kukataa interview.
Okay, kwa hiyo kuna baadhi ya watu kama wameleta majungu kwamba kama amekudhalilisha mwanao.
Ndio, na mimi ndo naumia sana. Kwa ajili gani tunafuatiliana, kila mtu ana mambo yake, umenielewa? Sijawahi kumfuatia mtu, umenielewa? Kwa nini unamjaza mamangu maneno? Yaani si nimeumia sana.
Sasa lakini tunafahamu kwamba wanasemaga mtoto sawa unaweza kuzaa, lakini mtoto ni walimwengu wote.
Ndio.
That's why shoga yake mamako ana uwezo wa kukurekebisha sehemu ambayo anahisi haupo sahihi. That's kwa nini labda unasema kwamba msifuatiliane
Yaani kwamba sijakataa, ndio, umenielewa? Mimi nimetoa hisia zangu kwa Juma Lokole, umenielewa? Sijaenda kujidhalilisha. Kwa hiyo hicho kitu kimeniuma. Kwa hiyo jinsi wanavyomwambia mama, wanajaza maneno mengine kwamba mwanao labda ni malaya, anaenda huko anakudhalilisha wewe, sijui ni na nini, umenielewa? Kwa hiyo hicho ndio nilichojisikia vibaya mpaka mama yangu kakosa raha, umenielewa? Kwamba yeye wanavyomwambia hawajamwambia kama walivyoona. Wanajazana maneno mengine kwamba mimi nikate tamaa, ndoto zangu zisitimie.
za kuwa na Juma Lokole.
Ndio, ni kwamba mimi sishawishiki na wananijua nyumbani kwetu, niko na msimamo wangu ndio huo huo.
Okay, sawa. Kuna wengine wanasema kwamba pengine wameamua kutafuta kiki kwa Juma Lokole. Tunafahamu Juma Lokole ni mtu ambaye anafanya poa katika ukurasa wa Instagram. Wanasemaga ni mtu ambaye anatoa zile gospel umbea mbalimbali actually, unajua kichefuchefu au sio? Ni kwamba labda anatafuta kiki. Na hizi comment tunakutana nazo kwamba tunakwambia unatafuta kiki. Unazipokea vipi?
Yaani mimi nimesemaje? Sifati la mtu. Hayo ni maisha ya mtandaoni. Wanadamu wameumbiwa kusema. Umenielewa? Kila mtu atasema lake. Sio kila mtu atakayekupenda na sio kila mtu atakayekuchukia. Kwa hiyo waseme hayo ni maisha yao mtandaoni, ila mimi nafuata moyo wangu nataka nini.
Ikitokea wazazi wako hawako tayari wewe kuwa na Juma Lokole, itakuwaje na utalipokeaje hili jambo?
Yaani kakaangu, nimesemaje? Kukataa hawezi, umenielewa? Na uhakika mimi ni mtoto wao, na kama watakataa basi mimi nitafunga tu hiyo ndoa. Kama likifanyika.
Kivipi? Na tunafahamu ndoa bila baraka za wazazi wawili hakuna ndoa. Mwenyezi Mungu anataka ndoa ambayo ina mashahidi watatu kwa dini yangu ya Kiislamu.
Ndio.
Katika mashahidi watatu lazima mzazi awepo mmoja wapo. Ikitokea wazazi wameamua kulipinga hilo jambo, wataforce vipi ndoa hapa?
Yaani mimi wakikataa sasa, si nimewashirikisha wamekataa, basi nitafanya mimi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu alivyosema kila mwanamke apewe nusra.
Lakini wazazi ni muhimu kubariki hiyo ndoa.
Ndio nasemaje wamekataa, sio kwamba mimi nimewakatalia. Umenielewa kakaangu? Kwamba mimi nimewashirikisha kama mlivyokuja hapa nikamwambia wazazi wangu wapo. Umenielewa? Kwa hiyo wakikataa mimi nitamwambia Mwenyezi Mungu, hii ndoa nafunga kwa niaba yako, sio kwa wazazi, kwa sababu nimewashirikisha wamekataa.
Lakini sawa, utamshirikisha Mwenyezi Mungu, walimwengu ataweka wapi sura? Na wakwe zako atapokeaje hili jambo kwamba tunamwozesha mtoto wetu lakini yule kwao hawajakubali kumwozesha?
Sasa nitafanyaje kakaangu?
Na kifano wake nao akigoma, bwana wewe hatuwezi kukuoa kwa sababu wazazi wako hawako radhi kwa kuolewa na kijana wetu Juma Lokole.
Sidhani kama watakataa.
Why? Na ikitokea wamekataa.
Sidhani.
Ikitokea pande zote mbili zimekataa. Ikitokea upande wa Juma Lokole umekataa, upande wa kwako umekataa, na ni familia zote mbili zimepinga hii ndoa. Na Juma Lokole kaamua kufuata msimamo wa wazazi wake kwamba yes, mimi sitaki kuoa mpaka wazazi wangu waridhie, ambao ni kina Mama Dangote pamoja na kina Esma, lakini pia na Uncle Shamte. Itakuwaje?
Yaani kukataa ni ngumu kwa sababu jana walivyonipokea na zile interview kwamba 90% ni uhakika.
Umejihakikishia ndoa kwa maana hiyo? Umejihakikishia ndoa kwa maneno, kwa kupokelewa, ama kwa vitu gani ambavyo fanya?
Yaani kwa kupokelewa na vitendo pia, unajua hata vile watu wanavyokupokea unapata imani kwamba hili jambo langu litaenda sawa sawa.
Pengine ile mapokezi yalikuwa kwa sababu ya media tu.
Hapana. Yaani muonekano wa mtu unaona kwamba huyu kakupokea kutoka ndani ya moyo wake au la. Ndio.
Okay, Mama Dangote alikuwa maneno gani labda?
Aliniambia hivi, kuwa na subira mwanangu, na sisi tunalifanyia kazi, utupe muda tuongee na huyu bwana. Umenielewa? Kwa hiyo na mimi niongee na mume wangu kweli, akampigia simu pale pale. Nikaongea na yule baba akasema mimi ndo nimemlea Juma Lokole, kwa hiyo siwezi kukurupuka tu, kuna maandalizi. Kwa hiyo inabidi na wewe kwenu wajulikane, kuna kuleta barua, kwa hiyo vumilia, nimesafiri, nikirudi basi tukupigia simu.
Okay, hao ndio maneno ya Uncle Shamte. Juma Lokole unavyomuona Juma Lokole kichefuchefu yeye mwenyewe kama anavyojiita kwenye Instagram. Yuko tayari kwa ndoa? Be honest, be true, Watanzania wajue. Kama labda hayuko tayari, Watanzania kuombee bwana Juma, mkubali binti wa watu, as you know.
Hapana, yani mimi najua hawezi kukataa.
Unavyomuona ni Juma. Hiyo neno hawezi, hilo neno hawezi ni kwamba unamuona kama hawezi, lakini mapokezi yake na kupokea jambo.
Lakini yani hawezi kukubali kwa haraka, hawezi kukubali kwa haraka kwa sababu hajanijua kiundani, umenielewa? Alafu from nowhere tu nimemwambia nampenda, kwa hiyo lazima awe na mshangao. Umenielewa? Kwa hiyo mimi naamini atakubali tu, maana wenyewe amesema nimpe muda. Aliniambia nipe muda.
Na mnawasiliana labda.
Tuna chati.
Unavyoona kwenye chatting zake jamaa vipi, yuko romantic kidogo.
Nimeona mabadiliko ya
Hebu tupe message zake na anakuja kwaje Juma?
Jamani, si ndio hivyo, mimi kwa sababu ndo nimemwambia nampenda, kwa hiyo mimi ndo naongeza mahaba kushinda yeye.
Mara kwanza alikwambia kweli unanipenda? Hebu tuambie mara kwanza baada
Aliniambia wewe kwa unanipenda au unanizingua au unataka umaarufu au kiki. Kaniuliza hata jana kwenye kipindi cha Mashamsham. Lakini nikamwambia mimi nipo serious. Nikamwambia mimi nipo serious na jambo langu.
Uko serious. Kweli kabisa.
Kweli na Mwenyezi Mungu ananiona na mwazana huu na azina wa magharibi.
Unaweza kumpenda Juma toka muda gani?
Ni muda kidogo kakaangu mpaka nimeamua kufika Wasafi, nilibidi tu nijilipue. Lakini ni muda kidogo.
Na muda gani labda, au baada ya kuanza kutangaza Wasafi au kabla hajaanza kutangaza Wasafi?
Nimemjulia kusema kweli nisiseme uongo hapo kwa Wasafi, na ndio maana nikaenda Wasafi. Kwa sababu kikawaida nisingempata. Kabidi tu niende pale pale ofisini. Ndio.
Kumwangalia Juma haraka haraka wakati unakutana naye mara ya kwanza, tulikuwa tunaona kama ni mtu ambaye mwenye huzuni kidogo, kama analia, yuko mwenye believe
Ndio. Nililia kwa sababu siamini kwanza, hata kunifuta yale machozi sikutegemea.
kwamba Juma angekufuta machozi. Baada ya kufuta machozi na Juma, how do you feel?
Nilijua kabisa naona mwenzangu naye yupo serious, sema ndo hataki kuaminisha watu kwa haraka.
Kwamba akakukubali. Pale mtu mara kwanza inakuwa ni ngumu, unajua.
Kwa sababu mimi ndo nimesema nampenda. Kwa hiyo hawezi kukubali kwa haraka ile kwamba
Ila kibongo bongo desturi zetu kama ziruhusu hivi binti kumwambia mwanaume nampenda.
sasa hapo ukisema usubirie kakaangu kwa karne ya sasa hivi inakuwa ni ngumu.
Na hili jambo la kwenda kwenye media kama kibongo bongo hivi hatulikubali sana.
Kwa sababu yule ni mtu maarufu, nisingeweza kumpata kikawaida. Ndio. Nilisubiri sana getini. Mpaka kuingia kule, yani nimepambana.
Ukamoji ujiripue bwana.
Nijilipue kama nyimbo ya Mzee Yusufu.
Unavyomwangalia Juma yule pale jinsi alivyo, kuna maneno mengi ambayo anasema na Juma mtandaoni kwamba Juma hivi na hivi, Juma vile na vile, hivi na hivi, Juma unajua, na vile vituko tu, na vile vituko juzi kati tuliona Juma Lokole akicheza nyimbo ya Mario wao, ikazua gumzo kidogo kwenye mitandao. Unapokaje pekaje zile comment na vile vituko vyake vya Instagram?
Kwanza mimi sifuatiliage ya mambo ya mtandao. Najua yeye yupo kazini. Umenielewa, yupo kazini, kwa hiyo mimi sijali.
Ujali.
Sijali kabisa.
Hata tuseme vipi ujali?
Sijali, waseme sana watachoka.
Okay.
Msimamo wangu uko pale pale.
Kwamba unampenda.
Na sitamwacha.
Narudia tena maneno ambayo umeongea hapa matatu.
Nampenda na sitamwacha.
Juma Lokole.
Ndio.
Labda kifo.
Kitutenganishe.
Sawa, hapo hapo. Juma Lokole back in the days alishakuoa, right? Na mke wake tunaona alifanya media tour nini, alisema kwamba Juma hakumalizia mahali. Ulizisikia hizo story?
Nilisikia kwenye mashamsham.
Ulijipanga jipangaje labda na wewe?
Sasa inategemea yeye ni yeye. Kwa hiyo siwezi kuongelea kwanza masuala maana yanihusu.
Okay, tunataka tufahamu mali yako itoka shilingi ngapi kwa Juma Lokole. Lazima mpaka unataka kuolewa na mtu mali yako ushaipanga kichwani mwako.
Mpaka atakapofika nyumbani kwetu ndo nitasema. Kwa hiyo siwezi kusema.
Lakini ikifika kwenye milioni milioni huko milioni 3, 4, 5, 6.
Inategemea sasa hapo.
Au unataka mashafu?
Na itakuwepo pia.
Kwa hiyo unahitaji mashafu?
Nusu mahali.
Asino tulikuwa hapo nyumbani kwa kina Amina leo tupigane story mbili tatu, na kwamba amesema kwamba ana uhakika 100% kwamba huenda Mama Dangote akamkubalia, lakini pia Juma Lokole kama anakuja hivi alafu kama anakataa kimtindo, lakini kwamba ana imani atakuja kukubali Juma Lokole. Kwa ni swala tu la muda la siku mbili tatu hivi. Kwa kumalizia, labda nimuulize swali moja la kizushi hapa, ungetamani harusi yako iweje? Labda iwe kama ya Dida ama zaidi ya Dida?
Yaani mimi nasema nikibahatika kuolewa vyovyote itakavyokuwa nitafurahi tu, kwa sababu limekuwa lina changamoto, nadhani nyewe mmeliona, amekuja kwetu mapokezi, lakini naamini Mwenyezi Mungu atanifanikishia jambo langu. Dua zangu kwa Mungu basi. Popote nampenda sana.
Juma Lokole kuhusu ndoa.
Yaani aamini kwamba sio kama wale anawafikiria wao. Ndio mimi nampenda kutoka moyoni na naamini Mwenyezi Mungu ndo amesababisha yote haya, ndo mpaka kumfuata kwa Wasafi. Mwenyezi Mungu atanisimamia tu. Najua na hata juta kuwa na mimi ikitokea hivyo.
Juma Lokole hatajuta.
Ndio. Na hata na wala Mama Dangote wala kuna Esma wala familia ya Wasafi hatajuta kwa ajili gani Damina kaolewa katika familia hii.
Diamond pia hatajuta na makina Mama Dangote. Bwana, cha kumalizia ni kwamba hatajuta, lakini cha ajabu kwa mbele yangu bwana, nafikiri akimtambulisha bidadake inawezekana watu wakajuta kweli kweli, au sio? Mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova, mzee ambaye sijuti mwenyewe katika mahusiano yangu, au sio? Hii ni Bongo Trend TV. Unaweza kutufollow lakini pia kutufuatilia vizuri katika page yetu za Instagram kama Bongo Trend TV, chi tupo Kimara Kwa Bi Amina. Tusubiri ndoa. As you know, mimi naitwa Kasamalo underscore ndio jina langu pale Instagram, unaweza kunifollow. Leo ni tofauti kidogo, mtazamaji wa Bongo Trend TV. Niko maeneo haya, nimekuja kupiga story na jamaa mmoja anaitwa Shomari. Huyu jamaa ni baharia ambaye ashakutana na mikasa mbalimbali katika safari zake mbalimbali za kwenda kuzamia nchi za ughaibuni, au sio? Jukumu langu ni moja tu, kupiga naye story. Kaa hapa hapa ndani ya Bongo Trend TV kufuatilia mkasa kamili wa bwana Shomari.